Tukaona mtu ambaye aliyetaka kuona Yesu ameitwa Zakayo. Tukasema kwamba usipoteze nia ama kusudi ya kumtafuta Mungu, sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Na Waebrania anasema kila mwendeaye Mungu aamini kwamba Mungu yuko na ndiye aliyetuumba. Na hiyo ndiyo iliyo kweli. Mungu ametuumba sisi tumutukuze, tumuabudu, tutoe asante kwake, sababu ametuumba. Na wakati tumemtafuta Mungu, tunapokutanana na Mungu, Mungu anabadilisha maisha yetu, anabadilisha utu wetu. Sawa sawa na Paulo ndani ya kitabu chake cha pili cha Wakorinto 5:17 tulisema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yote ni mapya. Mungu atusaidie sana. Haina maana tukuulize wewe ni nani. Kama ulikutanana na Mungu, hatuna haja ya kukuuliza. Kuna mabadiliko kwa maneno na kwa matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana unaona ndani ya kitabu cha Ufunuo anasema asiyekuwa moto wala baridi nitamtapika atoke katika kinywa changu. Sasa wewe ni wajibu yako kujiangalia uko wapi katika mambo yale, uko wapi? Je, uko moto wala uko baridi? Je, uliitwa ama haukuitwa? Tunaona Habakuki ndani ya kitabu cha Habakuki sura 2 kwa ile mstari wake wa 2, Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nami nitaangalia ile ambayo Mungu atakayonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Unasimama wapi leo? Wapi ndio unasimama? Lango gani umesimama ndani? Na tukasema kwamba leo tutazungumza juu ya kukomboa wakati. Amen. Njo somo letu. Inaweza kuwa ndefu kidogo, lakini njo somo. Na ninataka uelewe jambo hili. Mungu ameweka nyakati zake katika mpango wake. Unapoona ndani ya kitabu cha Mwanzo, Mungu ameweka wakati wa zamiri. Ndiyo ilikuwa wakati ya kwanza Mungu aliyoiweka mbele ya Mungu, wakati wa zamiri. Na ndani ya ile wakati tunamuona Abel ndani ya zamiri yake imempeleka amtolee Mungu sadaka. Mungu hakumwambia Abeli atoe, lakini ilikuwa wakati wa zamiri. Bwana Yesu asifiwe. Kunafika kipindi cha sheria, na ndani ya kipindi kile cha sheria tunaona sheria zimewekwa, na ikiwa sheria imewekwa kwa kusudi la kuwasaidia watu wasiende kinyume na yale yaliyowekwa. Na tunaona pia jinsi Mungu amepatia Musa amri 10. Zile amri 10 ilikuwa moja ya lengo la kusaidia waamini wapate kujua Mungu na uweza wake na kazi ya Mungu na kazi ya wanadamu. Ilikuwa katika mpango ule. Muda ilipofika, Mungu ameleta kipindi kingine, kipindi cha neema, na sisi tunakaa ndani ya kile kipindi cha neema. Hiyo neema ndipo tumekaa. Yesu Kristo ndiye aliyetuletea ile lango la neema. Ndiyo maana unaona ndani ya kitabu cha Yohane 3:16 anasema kila amwamini ataokoka. Amen. Asiyemwamini atahukumiwa. Na amefika kama mtumishi, mtumishi ambaye ametumwa kuokoa, mtumishi ambaye amekuja kuandaa bibi harusi. Ndiyo maana unaona ndani ya kitabu cha Yohane 14 Anasema ninaenda kuwaandalia makao, tena nitarudi niwachukue nyinyi. Bwana atusaidie. Hii yoyote ni kipindi ambacho Mungu amekiweka. Na sababu gani Mungu anatupa muda, anatupa wakati, ili ipate kutujulisha iliyo makusudi ya Mungu. Hiyo ndiyo kusudio kubwa Mungu kuweka nyakati au muda, kusudi tupate kuelewa. Zamani wale wa baba zetu waliotutangulia walijua wakati na saa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na tate yangu, nitatoa ule mfano mdogo. Tate tunachunga ng'ombe pamoja na yeye, tuko katika mbugani, hakuna mwenye iko na saa. Lakini tate anaweza kuangalia hivi, anaangalia kujua, kisha anaangalia kukivuli, anakuambia inakuwa saa 9, tugende nywe saa. Maana yake tupeleke ng'ombe ziende kula. Nini? Anajua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Batate balijua kuhesabia miezi na habana siku, lakini akiangalia kumwezi anasema hii ni mwezi fulani. Anaangalia tu position tu ya mwezi, anajua ni mwezi fulani, ijapo hakufanya nini, hakusoma nini ile, anajua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo yote tunaposoma ndani ya Biblia utakutana Mungu pia ameweka dhamiri za kujua nyakati ndani yetu. Mungu atusaidie, yaani kujua mema na mabaya. Ndiyo maana Mungu ameweka wakati. Sasa nataka ujue kwamba wakati wetu ni mdogo, hatuna wakati, wakati wetu ni mfupi. Na tunaposoma ndani ya kitabu cha Zaburi utaelewa kwamba muda wetu ni wa kidogo kidogo sana. Zaburi ya 90 mstari wake wa 10 anasema siku zetu ni za kidogo, kama tunaishi ni 70, na kama tuna neema zaidi ni 80. Sasa hatuna muda. Tunapoona ndani ya Agano la Kale bakina Enoki waliishi muda mrefu, wakati wa zamiri waliishi muda mrefu. Bwana tusaidie. Na hii ndiyo kutaka wewe ujue, na lengo lililo kuu zaidi liko kwa ile mstari wa 12 ya ile Zaburi, utupatie moyo wa hekima tupate kujua kuzihesabu siku zetu. Amen. Utupatie moyo wa hekima, na ile ndiyo inahitajika kwa wakati huu, ule moyo wa hekima ambayo watu wengi wameupoteza kwa kutokujua wakati. Na hii wakati ndiyo ninataka uelewe, ambayo wewe na mimi utaikomboa. Mungu atusaidie. Unapotaka kujua kwamba kuna muda uliowekwa na Mungu, utaangalia jinsi Mungu alipanga wakati ndani ya kitabu cha Mwanzo 1. Alitia mwezi wakati wa usiku na jua wakati wa mchana. Na hiyo iko katika upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu kutusaidia tupate kujua kama huu ni muda wa kutumika, huu ni muda wa kupumzika. Na ikiwa unajua ile muda, ndiyo itakusaidia. Ndugu yangu moja alitoka Afrika akaenda Ulaya, Amerika. Sasa alifika Amerika, Mwili wake ilikuwa bado kujua kama majira yanabadilika. Yeye saa wakati ya huku inafika 21 kule ngali mchana, anaanza sinzia. Anaanza sinzia. Wenzake wanamwambia iko mchana, mtu hawezi kusinzia mchana. Mpaka mwili ikasema nimebadilisha mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ilipokubali kwamba mazingira imebadilika, mwili ikajiadopte kwa hali ya kule. Na sisi tujue kwamba muda yenye tunaishi ni muda wa kuangalia, ni muda wa kujua nini yenye inahitajika ifanyike kwa wakati huu. Nina mapointi kidogo ambayo ninataka ujue. Mungu amekupa uongozi ipate kukusaidia kuendelea na kujua iliyo kusudi lako kwako na kwa Mungu. Hiyo ni moja. Mungu anakupa uongozi ikusaidie upate kujua lengo lako na la Mungu. Ndiyo maana sherti usaidiwe upate kujua kuendelea vizuri, sababu muda tunaoishi ni muda wa kukomboa. Amen. Na tunaona ikiwa ni muda wa kukomboa, ndiyo maana watu wa ulimwengu huu wameweka mamanda. Mamanda utatumika kwa kipindi hiki na kwa kipindi kile kazi yako itakuwa hauwezi kuendelea. Batu ya makontra banajua kama haukutumikisha ile kontra kwa wakati yenye ilikuwa inafaa, banakuambia uko incompétent, haufai kitu. Mwalimu anajua gisa anapanga wakati wake wa mafundisho na mapériode ambazo anapaswa kufundisha, na ile yote yenye anapaswa kufundisha anapaswa kuitayarisha, na kama hakuifikia anasema programu haikuishi, maana yake haukutimiza iliyokuwa imekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ndiyo inaweza kukusaidia, na wakati unajua kupanga vitu utavitekeleza mzuri, utavitekeleza mzuri. Na hii ndiyo ambayo Paulo nani ana, kitabu cha Wakolosai sura 4:17 inasema, umwambie Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyokabidhiwa na Mungu ili aitimize. Amen. Tumekabidhiwa kazi ya kufanya, kazi ya kufanya ya roho kama ya mwili, na hiyo yote unawajibika uitimize yote kama ilivyokusudiwa. Amen. Tuko pamoja? Mnanielewa? Na hii ndiyo iliyo mpangilio zaidi. Watu wengi wameshindwa sababu hawakufanya mpangilio. Na nitoe mfano kidogo. Kwa huu mwezi wa saba tulikuwa tunapangilia tutie sakafu mu nyumba ya Mungu. Mungu asifiwe, tulifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Waambie mwenzako tulifaulu. Amen. Ni moja ya mipangilio, na katika kujua mpangilio tunatekeleza mambo makuu, tunatekeleza mambo makuu. Unaposoma ndani ya kitabu cha Isaya 41 mstari wake wa 5 hadi 7, wenzetu waliokuwa na mpangilio wa kusimamisha sanamu walikuwa na vifaa vyote, sababu walikuwa na mpangilio, na ndani ya ile mpangilio walijiundia ushirika na upendo, na ndani ya ile ushirika na upendo kila mtu alikuwa akimuhimiza ndugu yake uwe na moyo mkuu, na ile ndiyo inahitajika katika kazi zetu. Kama hatuwezi kuhimizana na kusaidiana, kujua kuambia ndugu yako kwamba kazi unayoifanya unaifanya mzuri, itakuwa tumefanya kazi bure. Mungu atusaidie. Amen. Inafaa pia ujue lengo lile, maana unapojua lengo lile utakuwa ndani ya kusudi la Mungu ambaye anasema nimekuumba kwa kusudi upate kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Soma kitabu cha Waefeso, Waefeso sura 2 mstari wake wa 10. Tumeumbwa na kusudi. 2 mstari wake wa 10. Maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema Mungu aliyotutengenezea mbele ili tuitende ndani yao. Amen. Amen. Sasa wakati tunajua kwamba tuliumbwa kwa kusudi la Mungu tutende yaliyo mema, maana yake Mungu ameweka ufahamu na utendaji mkubwa kati yako na mimi. Sasa ile utendaji mkubwa ambao Mungu ameweka kwako na mimi, ndiyo Mungu anaoudai kwamba tuutimize, tuutimize kwa wakati. Amen. Tuutimize kwa wakati. Na ningeuliza swali ndogo kwa mama. Mtoto anapasha kunyonya mara ngapi, mama Chiza? Hawezi kuwa na hesabu. Munganga, mtoto anapasha kunyonya mara ngapi kusudi mtoto awe na afya njema, au muda ya mtoto kunyonya,
Inafuatana kwanza na umri wa mtoto.
umri wa mtoto?
Kwanza tuseme kama mtoto wa mwezi moya anapaswa kunyonya mara 8 kwa mchana.
Mara 8 kwa mchana. Ndiyo. Na mimi nilisikia kama mtoto anapaswa kunyonya omwe 30 minutes. 30 minutes. Iko ananyonya mpaka anakinai, anasema nina shida. Omwe 30 minutes. Kwetu banasema, nisijue kama nitaieleza mzuri mu Kiswahili. Banasema age yonka gena kamwa. Minaharibisha. Ile yenye mtoto alinyonya njo yenye naye anatoa. Kama mtoto hakunyonya hawezi kunyonyesha. Kama ng'ombe haikumaliza ile banaita ile maziwa ya kwanza isiyogoshiwa, ile ng'ombe itatoa pia maziwa zaidi. Mwende kuuliza wafugaji wenzetu, hawawezi kukamula ile maziwa ya kwanza, banaiachiaka kitoto, sababu anajua ile maziwa ndio yenye itakisaidia ipate kukomaa na kuwa na nguvu. Amen. Hii ndiyo iliyo wajibu wetu. Mungu ametuumba kwa kusudi tuitimize kusudi lililo njema. Sasa kama haujui, utakuwa umefanya vibaya. Na ninakuwa na ulizo, muda yako ni gani? Muda yako ni gani? Muda wako wa mpangilio wa maisha yako ni gani? Unapanga muda wa kazi yako saa gani? Sababu kama hatuwezi kujua kupanga muda wetu na wakati ambao Mungu ametupatia, tutakuwa nini? Maskini. Tutakuwa maskini kama hatujui kupanga muda. Na ile ninajua kwamba ninaweza kupata vita kwa sisi Wakongomani. Tunasema hakuna kazi. Lakini tunapoona ndani ya shamba la Edeni Mungu amekwisha kuumba shamba, akamwambia nini? Uilime na kuitunza. Paulo anafika anasema asiyetumika na ache kukula.
Wandugu, kutokutumika ni ugonjwa. Kutokutumika ni ugonjwa. Sababu Mungu wakati ametuumba ametupatia muda wa kutumika. Muda wa kutumika. Na ile muda Mungu anaoweka kwa kutumika, ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba asiyetumika na ache kukula. Maana yake tukitumika tutapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya kitabu cha Mwanzo utaona wakati huu mfalme Farao ameota ndoto, hakuweza kuzifahamu, lakini Yusufu akapewa neema na Mungu kujua kwamba pana wakati wa kushiba na kuna wakati wa njaa. Na Yusufu akawaambia, hii wakati ya shibe tutumike sana tupate chakula kiwe kingi katika ghala, ili wakati wa njaa itakapofika tusiwe na mateso, nchi yetu iwe na faida kwa manchi zingine. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na maombi yangu, Mungu akomeshe vita.
Amen.
Akomeshe vita katika nchi yetu, sababu tuna nchi yenye rutuba, nchi yenye mazao mengi, nchi yenye hewa nzuri, lakini tunatakiwa tutumike juu ya nchi yetu ili ipate kututolea matunda, tupate chakula. Mungu atusaidie. Na hii itakusaidia. Kuna watu ambao wamejua kupanga muda. Unaposoma ndani ya kitabu cha Yohane wa kwanza 2:17, Biblia inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amen. Sasa ukijua kwamba muda haikungoi, muda inapita, siku zinapita, nazo hazituambie yale yatakayokuja. Inaomba tutumike kwa wakati ili tupate neema ya kuishi. Na hii ndiyo watu wengi hawaelewi, na ndio inatufanya tukue wadhaifu. Nitoe mfano kidogo. Mimi ni fundi, si vile tena, mimi ni mwinjilisti. Amen. Nikipoteza kazi, ninajua ni mguu ndio yenyewe itanipatie. Utaniona jambo mkwaye huku, mbona jana sikukuona? Basi tuombe Mungu atupatie nguvu. Ndio kazi ya mwinjilisti, kupatia wengine, kuangalia wengine, kuwaita wengine. Haiko muda wa mwinjilisti, haiko wa kukaa. Ndiyo maana unaona ndani ya kitabu cha Yohane 12:26 inasema mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Na hauwezi kudai malipo na haukutumika. Hauwezi tumika, Mungu akulipe. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia kama ile siku ya ine kutoka humu mie Mungu alinilipa sababu nilitumika. Mungu alijibu kwa haja yangu. Maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine tutazidishiwa. Sasa inatubidi tutafute Mungu, tutafute Mungu na uweza wake, kusudi Mungu ile neema yake aiachilie juu yetu. Ndio maana unaona katika kitabu cha Kumbukumbu 28 nasema mtakaposikia sauti yangu na kuyashika yote niwaamuru, ndipo nitaamuru baraka hizi nazo zitawafuata. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo kweli ya neno la Mungu. Kama hatujui wakati, tutakuwa tumesumbuka. Maana mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, ambazo siku zitakuja ambazo utasema sina furaha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwapatiaka mfano, na mimi nilikuwa naruka sana, naruka sana. Lakini leo sasa naona wenzetu wanaruka. Nasema na mimi nilikuwa naruka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda.
Muda hainiambie kama ninaweza kuruka tena. Muda inaniambia tulia. Amen. Wakati ingine muda itafika, nitakuwa tu wa maono, naanza tu kutoa tu maono. Amen. Ni muda, na muda haiwezi kutusumbua, maana Mungu ameweka ule muda na ule muda hauwezi kuutangua. Ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa huu muda ambao Mungu amekupatia, fanya bidii sana, tumika kwa nguvu, jiumbie akili, jiumbie uundaji, jiumbie kutenda, jiumbie historia. Ndio maana unaona Daudi wakati Mungu amemkatalia kwamba hatajenga hekalu, anaambia Sulemani, uwe mwanaume. Amen. Ujionyeshe kuwa mwanaume. Maana yake anamuumbia kazi ya ushujaa, maana atende kwa uhodari, si kwa udhaifu. Na tunaona Mungu amemsaidia kutekeleza aliloambiwa na baba yake. Mungu atusaidie sana. Hii ndiyo inahitajika kwa watoto wa Mungu. Na ikiwa tunahitajika kwa watoto wa Mungu, pia tunaweza kujifunza kwa Danieli. Danieli katika wakati ule ameambiwa, Bwana, hakuna mwenye ataomba Mungu mwingine. Danieli akajiumbia muda tatu ya kuomba. Amen. Aliomba asubuhi, aliomba mchana na magharibi. Maana yake alijiundia wakati. Jiumbie wakati wa kufanya kazi, jiumbie wakati wa kutumika. Maana siku zinapita. Tuna malengo makubwa ya kufanya pamoja na Mungu. Na ikiwa tuna malengo makubwa ya kufanya pamoja na Mungu, hatutayafikia kama hatuna watu wenye kutumika. Inaomba tuwe na watu wenye kutumika, watu wenye kuwa na moyo mkuu, watu walio na utayari kwa kupambana vita. Ndio maana unaona Mungu amemwambia Gideoni, nimekupa mamlaka ya kwenda kupiga wale watu. Lakini alipofika kwa maji anamwambia, benye bataramba na bakishika silaha ubaweke nini kando. Maana yake hawawezi kulashe. Hata kama vita ikitokea, hao watasimama na kupambana vita. Hii ndio utayari wa kanisa. Tujue kwamba tuko katika vita, na ikiwa tumo katika vita, tujue kwamba vita vyetu vimefika kwa mwisho. Ndio maana unaona ndani ya kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wake wa 8 inasema, iweni na akili mkikesha katika sala. Muwe na akili, tusiwe wajinga bandugu. Hata katika maombi yetu tunatakiwa akili. Katika kutenda kwetu tunatakiwa akili, maana Mungu aliweka jambo lile ndani mwako. Mungu atusaidie. Hiyo Mungu ametuweka. Nimalize kusema hivi. Mungu ameweka zawadi mbalimbali ndani ya watu, zawadi mbalimbali, karama mbalimbali. Na hizo karama zote lengo mwili wa Kristo ujengwe. Waimbaji, tuimbe katika roho, maana Biblia inatuonyesha mstari wa kufuata. Na sasa ule mstari wa kufuata ndio tuufuatilie zaidi. Nini itatusaidia tupate kufikia ile lengo la kushusha utukufu wa Mungu uingie ndani ya kanisa la Mungu, tupate kukaa chini na kumtukuza Mungu aliye juu? Ni utakaso. Utakaso. Kama waimbaji hawana utakaso, itakuwa sawa vile Amosi anavyosema, nyimbo zitakuwa kama kelele. Lakini utakaso inatusaidia tupate kushusha utukufu wa Mungu, na ile utukufu wa Mungu unaposhuka, watu wanaona Mungu na uweza wake. Sawa sawa na Petro pamoja na Yesu wakiwa kwa mlima, wakati utukufu wa Mungu ulishuka juu ya Yesu, Petro macho yake yakafunguliwa, yakamuona Eliya na Musa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Niwapatie ka ushuhuda kidogo. Mnajua Mungu ametuita na lengo. Mimi niliitwa siku ya ile, nilisema mimi ninajua namna gani Mungu aliniita. Moyo wangu uko kwa watoto. Amen. Kama ulikuwa rafiki yangu upige mtoto na niko, nitakwambia pardon na nikosea sana sana, ungefanya ile na mie siku, lakini ukimpiga roho yangu itanongonea, sababu ni macho yangu. Amen. Ingine ninaweza kuifanya, ukiniambia mimi Lungere nisiombe, utachoka bure, sababu hata na njiani nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyosema, tunaiona ndani ya Yeremia, anasema mie Yeremia sikuweza kustahimili kunyamaza, sababu ule moto uliwaka ukapenya na mifupa, hata sikuweza kuvumilia. Ninaomba uangalie namna Mungu amekuweka na muda ambao Mungu amekupa ufanye kazi yake, ufanye mambo yako na ufanye kazi ya Mungu. Mungu atakubariki zaidi. Tunachunga nini? Historia. Amen. Tunachunga nini? Historia. Unajua mtu mwenye hana historia haiko mtu. Ulifanya nini? Sijana kwaka ulizo. Nini njo alifanya? Nitowe mchungaji, mimi sikwambie kama uondoke saa hii, tungali pamoja na wewe. Lakini historia tukisema Mongami kwa muda wa miaka tunaelekea 10, alifanya nini kwa CELPA? Si vile alinunua kiwanja ya CELPA. Kwa muda gani? Unajua. Kwa muda wa mwaka mmoja tuna hamu. Tumeeneza, tunafikiria kueneza majengo ya manjanja yenye kuwa na makaro ya reflexe na sakafu. Tuko tunafanya evaluation yake, na alianza na Bakristo ngapi na anaenda na anaacha Bakristo ngapi. Yule mwenye atakayefika atajua kazi aliyoifanya. Sasa inaomba akombowe muda, maana lengo la kanisa hili sisi tutapanda etaje kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio lengo. Ujue kaya hapa, lakini unajua kama ile ndio lengo. Tutapanda hapa na tutapandisha nyumba iliyo kubwa katika huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Ni maono, na Mungu hawezi kuacha ile maono ianguke, na wenye watatekeleza ile maono ni wewe na mimi. Ndiyo maana niko nakuambia, angalia muda, usipoteze muda, usichoke seme muda umepita na hauna nguvu tena. Mungu atusaidie. Wakati mwingine tutakuwa sawa vile Elisha na wale wana wa manabii, tutawafuata tu katika ile maono. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema maono yetu, tuna malengo makubwa. Malengo yetu ni malengo ya kujengea Mungu nyumba ya kumtukuza. Sasa uwe na moyo mkuu. Amen. Uwe na moyo mkuu. Mungu akusaidie ukombowe muda. Ukombowe muda kwa wakati huu. Usiwe mtu wa kulala dodo. Unalala tangu 21 mpaka 6 ya asubuhi. Unasahau muda ya kutukuza Mungu. Unasahau muda ya kuonyesha ile ambayo unatarajia kufanya. Onyesha Mungu muda yako na kazi ambayo unataka kufanya ili Mungu apate kukubariki. Mungu akubariki na bariki neno lake. Amen.